Mimi unaona mimi nasema kila siku mimi wasishindwe. Mimi sishindwe. Mimi nikishasimamia kitu nasimamia kitu. Na mimi napenda kuishi na wanamuziki wangu vizuri, na mimi napenda kuishi mimi mwenyewe vizuri ile maisha, hata kama unaweza kuwa maskini lakini mazingira yako iwe vizuri. Unaelewa? Njoo hivi.
Sawa, umekuwa
Mbona hii maisha mimi nalizoea huku kwetu toka nimezaliwa. Nalizoea kuwa na maisha mazuri. Dakota. Huko alienda kwetu aliona. Huko na
kwamba hata Kongo kule ni unaishi expensive life.
mimi siwezi kuongea sana. Mimi nikiongea wengine wanaweza kaki bwana sema sasa Wakongo wanapenda kujisifu sana. Kila Mkongo akakuja hapa sema ana maisha, Mkongo akasema Ulaya Ulaya. Lakini mimi naongeaka kitu kweli kwamba mimi nimekulia kwenye maisha ya kitajiri. Mimi naongea kwa kweli, mtu wote utamuuliza ataongea. Na ndio maana mimi najiweka hata kama niko sina mapato, lakini mimi najiweka pia kiutajiri. Si feki. Si feki maisha, lakini najiweka pia kiutajiri.
Na hiyo umeanza nao long time ago.
Long time niko nazaliwa kwenye tumbu, nimekutana pesa za babangu kwenye tumbu.
Ukisema umekutana na fedha za babako kwenye tumbo.
Tumbo zipo, niko mamangu iko na mimba, make pesa zipo.
Alikuwa na utajiri wa namna gani? Magari mengi, makampuni mengi ama?
Tajiri, alikuwa tajiri sana. Tajiri sana.
Na kwa maana hiyo, kwa nini sasa uliamua kuchagua muziki ukitaka kuendeleza mali?
No, mimi ni kwa watu wananishangaka sana. Watu wananishangaka sana, wanasemaka Nyoshi alikuja kwa kukosa kitu chochote. Lakini ni kwa sababu nalizaliwa mwanamuziki ya baba ya baba ya familia ya familia ya kwangu mimi mwenyewe, ya kwangu mimi mwenyewe.
Na mpaka leo hela zipo.
Hata hiyo. Zipo. Zipo. Mimi ni kaka naishi hapo, unaweza kusifikia kama mimi muziki inaniweka. Na hii muziki sio sema ndio inaniweka, sema kusema nalisha hata na muziki wangu. Wakati mwingine pesa zinatoka Kongo na kusanya. Na
Kumbe kule kuna makampuni umepewa usimami
unaona na muziki wangu wanavaa hata ma uniform vizuri nini na nini hivi na hivi hivi na nini. Hela zingine zinatoka kwetu. Kwa sababu niko na muziki 25, yani tosheleze. Uko unaona, nikaona na kwama tu paf. Piga simu, renti moja natoka kule inakuja hapa.
ya majumba.
Yeah.
Kwa kule kama mnaweza mkama na majumba mangapi?
Nyingi. Nyingi. Paka
Na zote ziko ndani ya mji mkuu au?
ndani ya mji mkuu tuseme naweza kusema karibu Kongo yote. Karibu Kongo yote paka kijijini kwetu. Paka nchi ya nje, paka Bujumbura. Paka na Ulaya moja. Sasa ile ni ya mdogo yangu. Ya Ulaya ya mdogo yangu. Ya mbili na ya kaka yangu.
Ambapo ziko Ulaya hizo.
Kuna Belgium na Paris ya. Ya.
Na wewe unazo ngapi za kwako kama wewe?
Mimi niko na kamoja hapa, niko na moja.
Hapo ulishanunua.
Hapa niko na kamoja, niko na jenga, lakini Kongo ya familia zipo kwa sababu ya marent pafu inakuja, njoo hivyo.
Na wanakuingizia mtonyo unaendesha kwenye bendi.
Yeah, njoo hivyo. Sasa sema kuonyesha kwenye beni najiendesha pia mimi mwenyewe, naangalia na hii nasema bwana na kwamo upande wa bendi yangu inaingia na solve pia kwenye bendi yangu.
Na ukiangalia watoto wengi na ulisha kusema ushawahi kuwapeleka wote kule wakaona na mali za familia.
Sijawahi kuwapeleka.
Kwa nini sasa?
Hawajai kumwona babu yao kwa sababu yao ni marehemu, bibi yao ni marehemu. Lakini wanajua katu. Yeah.
Okay, na uliwahi kupenda kufanya biashara ya nyumba kama hizo unavyosema wanakuletea?
Mimi nalipenda kufanya biashara ya duka. Tunekaka na future yangu nikalaka kukuwa na duka ya manguo. Ya nguo. Tena pana manguo za kichina china za wapi, zile expensive kabisa zile. Ili unaingia kabisa kwenye duka unasema kweli. Uko na kwa sababu unaona watu pia mkazoea kuvaa sana kichina mtazaraulika sana.
Kwa sababu wewe pia ni mvaaji.
Unaelewa? Ni bora pia unawaletea manguo zingine kabisa, mtu anaingia kwenye duka na kama anavaa Italiano, anavaa Kifaransa, anavaa kinini, unaona vitu kama hiyo. Mimi niko na tamani na itakuwa hivyo.
Na wewe unasema uvae za Kichina, ina maana nguo zako mara nyingi unaagizia wapi?
No, sisemi kama si za Kichina. Sote tunavaa, hata simu ni za Kichina. Sawa, kila kitu tunavaa, lakini siwe too much. Unaelewa, isiwe too much, inabidi mchanganyiko.
Na wewe mara nyingi brand ambazo unapenda kuvaa ni za wapi?
Mimi yote Yote niko na kila brand, niko na kila brand, niko na kila brand ya majina niko nazo. Siku utakuja kwangu takuingiza chumba, nikizani Dakota yeye anashaka kumpeleka kwangu, aliingia kwenye chumba tu ya manguo, aliona ye mwenyewe.
Na huwa una tabia ya kugawa nguo, labda ukikaa nao muda mrefu unagaia wengine ili
Wakakuja kunioja, ukaingia kwangu na kupatia manguo ya. Ukakuja tu kunioja, kuna mwanesha kuja kunioji kwangu pale bila kupata nguo.
itabidi nije.
Wote wanapata.
Kwa hiyo tukisema Nyoshi ndio msanii wa bandi Tanzania anayependeza kuliko wote, tunakuwa tujakosea.
Siwezi sema kuliko wote, lakini mimi napendeza na navaa. Kama weko watatu katika watatu nipo. Kama weko wawili katika wawili nipo. Kama ni umoja make ni mimi.
Kubali El Sadat. Bana, mimi nimefurahi kuongea na wewe. Mama Samia utamwambia neno.
Na mimi sio yo mimi naongeaka hiyo. Unaona gisi mimi naongea na watu wenyewe wanaongea kasema Nyoshi anavaka sana. Uko nasikia? Na ndio maana mimi nasemaka kama tuko 10 ndani ya 10 nipo. Kama tuko 5 ndani ya 5 nipo. Kama tuko 3 ndani ya 3 tuko. Kama tuko wawili kwa wale wawili nipo. Kama ni umoja ni Nyoshi El Sadat.
Nakubali. Na Nyoshi unaweza kuspendi kama kiasi gani kwenye uvaaji?
Mbo mimi sichaguake, nikaona 5,000 nanunua, nikaona 10,000 nanunua, nikaona paka gisi nenda hata ya bei hiyo, mimi naenda kavile hata 3,000 mimi nanunua.
Mradi kali.
Hata ya njiani nanunua iwe kali, mimi wa hivyo. Njo mtu wanavaka hawezi kufuata sema anunue hiki hiki hiki, yoyote unaona na kupendeza kwenye mwili wako unavaa. Si nimevaa Mama Samia, si nimependeza?
Watu saa nyingine wanalinganishaga bana, au huyu Nyoshi hawezi kumzidi Ommy Dimpoz kuvaa, hawezi kumzidi Jux.
Nani?
Huko wanakulinganisha na kina Ommy Dimpoz.
Hawezi kunilinganisha kwa sababu kila mtu anavaa kivyake. Ommy Dimpoz anavaa, uko nasikia? Jux anavaa, wengi wanavaa, uko nasikia? Sikate wanavaa sana, na mimi navaa, lakini mimi nina style yangu ya kuvaa. Navaa kama Muitaliano. Unaona? Mimi navaa kama Muitaliano.
Na wao
Uko nasikia? Kila mtu anavaa. Ndio maana nasema Jux anavaa. Sawa? Dimpoz anavaa. Lakini kila mtu anavaa kivyake.
ila una chapa za Kiitali.
Mimi navaa, mimi nina style ya Muitaliano na Mfaransa. Unaona gisi wa Faransa wanavaa. Ndio vile mimi navaa vile. So unaelewa? Ya.